Na kulinda mali za wananchi na wananchi wenyewe, lakini vile vile kutoa elimu ijali haki na maslahi ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukienda na hizi mbili, kwa kweli utakuwa an exceptional minister of our life. Kwa kweli, nikwambie tu kweli. Lakini ushauri wangu mwingine Mheshimiwa Waziri, unajua kati ya maeneo ambayo bado tuna elements za kikoloni koloni ni kwenye eneo hili la conservation. Nilikuwa naangalia sheria ya fauna conservation ya mwaka 51. Nikakutana na kipengele ambayo inatutesa mpaka leo, hii ya forfeiture. Kuforfeit magari, mifugo ya wananchi pale ambapo makosa wanaingia kwenye hifadhi zetu. Kumbe nikagundua kumbe ilianza wakati ule wa ukoloni. Forfeiture. Fauna Conservation Section 53. Utakutana nayo. Na bado ipo mpaka sheria yetu leo ya wanyamapori. Mheshimiwa Waziri, lazima tu decolonize hizi sheria na policies ambazo zinaendelea kutesa watu wetu. Kuingia kwenye hifadhi ni kosa, lakini isiwe sababu ya mtu kuwa maskini. Mimi na subscribe na conservation ambayo na kauli zako zina support kwamba conservation for people and by the people. Hiyo tukienda hivyo tutafanya vizuri sana. Kwa sababu after all hifadhi for whose benefit? Nadhani ni wananchi hawa wa Tanzania hawa wanufaike. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukienda hivyo tuangalie hizi. Sasa kwa mfano siku hizi ng'ombe zikikamatwa watu wanafanya compound, halafu unachaji 100,000 kwa kichwa ya ng'ombe, which is 50% of the price. Sasa kama tukiamua kwenda kwa njia hiyo, basi tukiwa tunakamata magari on traffic offenses, kama gari yako ni Vitz, tuseme 50% ya bei ya hii gari tuchaji kama fine, kama ndio tunataka kwenda huko. Lakini mimi siamini, bunge lilishasema maximum fine na minimum fine. Unachaji kwa kosa, sio kwa kichwa ng'ombe. Na hapa nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, alitoa maelekezo hapo kwamba wizara yenu mkapitie na mkaangalie sheria. Haiwezekani ng'ombe ni 150,000 halafu unataka kunichaji 100,000 kwa fine, si sawa. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna ng'ombe nyingi sana zimekamatwa kwenye maeneo haya, kuna watu wamekwenda wameshinda kesi mahakamani, lakini mpaka leo wananchi hawa hawajapata mifugo yao, na wapo wengi sana. Hebu examine, angalia vizuri sana, na pengine ukae na timu yako tena mwe-evaluate hii kushikashika ng'ombe kila wakati. Mtengeneze mahusiano. Mkitengeneza mahusiano, mimi nadhani hakutakuwa na, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Dr. mbunge wa Muleba, naye ana shida hiyo hiyo, wananchi wake wanahangaika kila mahali. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, tengeneza mahusiano haya. Wananchi wakifurahi, uhifadhi utaendelea na sisi sote tutafurahi. Na nikupongeze. Unajua wakati mwingine ukipata ripoti za hawa wataalamu wako wa maliasili na utalii, achana na hizo ripoti, njoo field tena, tembea, nenda kaongee na wananchi wale, tembelea maeneo yale. Utanufaika zaidi kwa kusikia wananchi wanasema nini, kama ulivyofanya Serengeti. Hiyo ilikuwa ni innovation kubwa na nzuri sana. Mheshimiwa Waziri, ukiendelea hivyo itakuwa nzuri sana. Eneo jingine ni WMA. Mheshimiwa Waziri, hii strategy ambayo imeanzisha, na nikushukuru kwamba juzi umezindua strategy ya kuendesha WMA. Na mimi najua wewe kwako una WMA. Hata mimi na WMA. Na wananchi hawa wamefanya mambo mengi sana na kutoa ardhi hizi iwe kwenye WMA, na wao sasa waanze kushindana na mbuga za wanyama na maeneo mengine yote ni kuuza nchi yetu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hapa kuna wabunge wengi sana wa WMA. Tufanye mpango, tengeneza group la wabunge wa WMA, zile WMA zi protect kutokana na wale investors ambao wengine wakorofi, wanawashtaki mahakamani. Ukifanya hivyo nadhani sekta hii itafanya vizuri sana. Na kwa sababu ya muda nichangie naunga mkono hoja na nakutakia kila la heri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Edward Ole Lekaita. Nilimtaja Mheshimiwa Joseph Kakunda, Mheshimiwa Dastan Kitandula na Mheshimiwa Cosato Chumi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi nianze kwa pongezi, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anazipa kipaumbele sekta zetu za uzalishaji na hasa hasa sekta hii ya maliasili na utalii. Nakumbuka mwaka jana alifanya Royal Tour ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuongeza mapato kwenye hii sekta. Na mimi nitoe wito kwa mawaziri wetu hawa wawili, niwakaribishe Sikonge waje wafanye royal tour ya kwao sasa kwa Sikonge, ambayo naamini itatusaidia kutuinulia mapato kutoka kwenye hifadhi zetu na utunzaji na kutoa elimu kubwa zaidi kuhusu utunzaji wa hifadhi zetu Sikonge. Kwa hiyo niwakaribishe mwezi Julai au mwezi Agosti, njoni Sikonge. Najua Mheshimiwa Waziri tangu azaliwe hajawahi kufika Sikonge, namkaribisha afike Sikonge kipindi hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeanza kwa nukuu za katiba. Katiba yetu ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza B inasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. Ibara ya 9 H katiba yetu inasema kwamba aina zote za dhulma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Yaani serikali itafanya hiyo, itasimamia hiyo. Ibara ya 9 I inasema kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Na mwisho 11 ibara ndogo ya kwanza, katiba inaelekeza kwamba mamlaka ya nchi itaweka utaratibu unaofaa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa haki ya kila mtu kufanya kazi halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma Biblia vile vile. Katika Biblia Isaya 32 mstari wa 18 unasema watu wangu watakaa katika makao ya amani, katika maskani salama na mazingira matulivu. Lakini Mheshimiwa Mchengerwa, unafahamu katika Qur'an tukufu pale Mwenyezi Mungu aliposema alladhi ja'ala lakum al-ardha firashani wa samaa binaan, amekukunjulieni ardhi kuwa kama busati na akateremsha maji kutoka mbinguni ili humo muweze kupata riziki zenu. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ni muhimu sana sana kwa maendeleo ya binadamu, kwa sababu hii ndio sekta ambayo kila binadamu anaitegemea kwa ajili ya maisha yake, na humo ndio tunapata hewa safi na humo ndio tunapata kila kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sisi ambao tunazo hifadhi 9 katika halmashauri ya wilaya Sikonge, hifadhi 4 za serikali kuu ambao ni Swangala, Nyahua, Itulu Nature Reserve na Inyonga East, na misitu mitano ya halmashauri ambao ni Pemba Mpazi, Ugunda, Wala, Sikonge na Goweko, tunaelewa maana halisi ya utunzaji wa hifadhi zetu, na vile vile tuna hifadhi moja iko chini ya WMA. Sasa kwa mujibu wa katiba, Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya kufanya kazi wananchi wetu katika misitu yetu yanakumbana na changamoto nyingi sana. Sisi tuna kazi nyingi tunazifanya kwenye misitu: kulina asali, kufuga nyuki, kulina asali, kuvuna miti, kuvuna uyoga, kuvua samaki kwenye mito iliyomo humo na kazi nyingine. Sasa ili mtu aingie mle afanye kazi hizi halali, lazima apate kibali cha mamlaka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kupata vibali wakati mwingine zimekuwa ngumu sana, zinasumbua wananchi. Nilikuwa naomba ombi langu la kwanza, Mheshimiwa Waziri aangalie hizi taratibu za kupata vibali kwa wananchi wetu kufanya kazi za misitu zirahisishwe na wananchi waelimishwe ili wapate vibali kwa njia rahisi na waweze kufanya kazi zao za kiuchumi katika misitu yetu. Sheria nyingi na kanuni nyingi kwa kweli zimekuwa sio rafiki, na hilo eneo nalo vivyo, Mheshimiwa Waziri, naomba alifanyie kazi kama katiba ambayo imeelekeza. Kwa mfano, katika misitu ya TFS, ili mwananchi aingie mle, kwa mfano ana kazi ya kuweka mizinga yake, ili aingie mle kwenye msitu anapewa kibali, kibali analipia, lakini vile vile kila siku lazima alipie shilingi 2000. Kwa hiyo kama anaingia yeye na watoto wake wawili, anaingia yeye analipa 2000 kila siku na watoto wake wawili, kila mtoto shilingi 2000. Maana yake ni kwamba kama atakaa siku 50, maana yake anatakiwa alipe shilingi 300,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi 300,000 kwa wananchi wetu wa kawaida maskini wa vijijini ni nyingi sana. Na je, hata atakapopata mazao yake atauza apate shilingi ngapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana Mheshimiwa Waziri aliangalie hilo. Kwenye misitu ya TAWA ndo gharama ni kubwa zaidi kuliko hizo. Alafu swala lingine pikipiki. Mimi nimesikiza hoja nyingi za serikali kuhusu kuzuia pikipiki Katika misitu yetu. Sawa, lakini hivi Mheshimiwa Mchengerwa, nikupe wewe baskeli utembee kilomita 200 utaweza kweli? Wananchi wetu wanapata shida kubwa sana kutembea kwa baskeli kilomita 200 hadi 300 kwenda kwenye mizinga yao. Mimi nilikuwa naomba sana twende na wakati. Kwa nini tusiweke taratibu za unampa mtu kibali anakuambia mimi nitatumia pikipiki, alafu afuatiliwe. Kama hiyo pikipiki ataitumia vibaya, aadhibiwe kwa kutumia vibaya pikipiki, lakini sio alazimishwe kutumia baskeli karne hii kilomita 250, kilomita 300, akitoka kule Marina Sali aweke debe lake kwenye baskeli kilomita 200. Ndugu yangu Mheshimiwa Mchengerwa, huko ni kuwatengua viuno wananchi. Naomba sana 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 hizi taratibu ziangaliwe kwa umakini na zirahisishwe, na ikiwezekana hizi vyombo vya kutumia kubeba kwenda porini na kubeba mizigo ziruhusiwe vyombo vya kisasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na maombi kuhusu jimbo. Kwanza naipongeza serikali kwa maamuzi yake ya mwaka 2019 ambayo ni uamuzi wa kwanza wa serikali ulikuwa ni kufuta mapori 12 ambayo yalikuwa yamekosa sifa, na haya mapori yana ukubwa wa ekari 707,659, sio jambo dogo, lazima tupongeze serikali. Lakini vile vile serikali ilifuta misitu 12 yenye ukubwa wa ekari 46,755. Hii ni pongezi kubwa sana kwa serikali. Lakini vile vile uamuzi ambao ni mgumu kabisa ambao serikali iliufikia ni kuhalalisha vijiji 975 vilivyokuwa ndani ya hifadhi. Hiyo ni uamuzi mkubwa sana, serikali inahitaji kupongezwa sana kwa uamuzi huo. Na kuondoa vile vile zile mita 500 ambazo zilikuwa ni buffer zone. Huo uamuzi ulikuwa mkubwa sana. Kwetu Sikonge sisi vijiji na vitongoji ambavyo vimehalalishwa na vitaja: Luseseko kaya 533, Isenga kaya 527, Manzagata kaya 418, Misuhu kaya 314, Simba Mdeu kaya 271, Ngakalo kaya 196, Kawe Mimbi kaya 193, Manyanya kaya 115. Jumla kaya 2567 zenye jumla wakazi 25,000. Zote hizi serikali ilisema hizi rudi kwa wananchi. Na hili jambo hili sio dogo, ni kubwa sana, yatekelezwe kikamilifu kama ambavyo serikali iliamua. Manake nimeona kwamba kuna baadhi ya maombi, kuna baadhi ya mambo yameanza kufanyika huko kupitia baadhi ya wataalamu wetu, wanaanza kutaka kupindua ule uamuzi. Ule uamuzi ulikuwa mzuri sana na wenye tija. Haiwezekani watu wamekaa mle miaka 25, miaka 30. Alafu leo hii uje uondoe. Kwa uamuzi wa serikali ulikuwa sahihi. Ninaomba sana simamieni ili wananchi wetu waendelee kupata maslahi kama ambavyo walikuwa wametegemea kwenye uamuzi huo. Na mimi Mheshimiwa Mchengerwa nikwambie na kuunga mkono kwa 100% kwenye kazi zako zote, na wataalamu wangu kule Sikonge na waunga mkono kwa asilimia kwa kazi zao zote. Ninachoomba tu taratibu zirahisishwe na mambo yakae vizuri zaidi. Kwa mfano, baada ya ziara ya mawaziri wa 8, timu ya serikali ya wataalamu, watu wa ardhi, watu wa idara ya usalama, watu na maliasili walitembelea mipamba huku mbele wanatakiwa warudi nyuma. Sasa kula ambako walisema hapa ndo mwisho na wakaweka rangi, ninaomba serikali ikaweke beacon hata kesho, ili wale ambao wako mbele kule tuelimishe warudi nyuma, waache hifadhi, na wananchi wa Sikonge watashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba misitu inaenda vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ombi langu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iruhusu kutoa eneo la hekta 650 kwenye eneo la bwawa la Ulua ambao limeingia kidogo kwenye hifadhi ya Ipemba Mpazi. Hii hifadhi ni ya halmashauri, ni ya kwetu halmashauri, sio ya serikali kuu, ni ya kwetu halmashauri. Na baraza la madiwani limeomba waziri wa maliasili utupe hizo hekta 650. Ni eneo letu, lakini tunazingatia heshima ya kuheshimu sheria kwamba msimamizi wetu, mlezi wetu ni waziri wa maliasili. Basi tunaomba Mheshimiwa Waziri, kwa mamlaka ulionayo utupe hizo hekta 650 ili wananchi wajikimu kwa kulima mpunga kwenye eneo hilo. Mwalimu Nyerere alilenga eneo hilo liwe mradi wa kilimo cha umwagiliaji. Tangu mwaka 76 alipotembelea eneo hilo, alizindua bwawa lile, akasema mwaka 77 78 tutaleta fedha kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji, lakini bahati mbaya sana tukaingia kwenye vita.
Fedha zikachelewa, zimekuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunaomba sana ruhusa yako wakati utakapokuwa unahitimisha. Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kakunda. Nilimtaja Mheshimiwa Dastan Kitandula, Mheshimiwa Cosato Chumi na Mheshimiwa Daimu Mpakate ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naomba na mimi nijielekeze kwenye kuchangia hotuba iliyoko mbele yetu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa. Nampongeza kwa sababu ameanza vizuri. Ameanza kwa usikivu. Ameanza kwa kujishusha kwenda kuwatumikia Watanzania kwa kuwasikiliza. Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana. Endelea kuwa humble katika kuwatumikia Watanzania hawa. Endelea kuwa humble katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwatumikia Watanzania. Baada ya pongezi hizo, nizungumzie hali yetu kule Mkinga. Tuna changamoto kubwa sana ya uvamizi wa tembo kwenye wilaya yetu ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga ina kata 22. Hivi ninavyozungumza, kata 13 tembo wanavuruga. Mwanzoni maeneo yaliyokuwa yanashambuliwa sana ni Daluni, Bwiti, Duga, Gombero na Mwakijembe. Haya ndio yalikuwa maeneo yaliyokuwa yanashambuliwa kwa kiasi kikubwa. Lakini leo hii tunapozungumza, kata nyingine Parungu Kasera, Mtimbwani, Doda, Moa, Mapatano, Duga Sigaya na nasikia Maramba wamepita na vile vile Mnyenzani wamepita. Hali ni mbaya.
Taarifa.
Hali ni mbaya sana.
Taarifa mwenyekiti.
Hali ni mbaya kwa sababu wananchi wanapoteza.
Kuna taarifa Mheshimiwa Kitandula?
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka kumpa taarifa mzungumzaji anayokwenda kwamba anapozungumza tembo hali mbaya kwenye jimbo la Bunda, karibu kata zote tembo wako barabarani saa hizi, wako makundi 40, 20, 30 zote, yani toka usiku mpaka leo saa hizi.
Mheshimiwa Dastan Kitandula.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda huu ni mdogo.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa, taarifa ni moja moja, hajaanza hata kusema.
Waheshimiwa wabunge waache wenzao watumie muda waliouomba kuchangia.
Mheshimiwa Kitandula, endelee.
Mheshimiwa, taarifa. Mwenyekiti, kuna taarifa nyingine.